Mandago, msijaribu kusonga hapo.
Mheshimiwa Rais sasa akiwasabahi maafisa.
This is the direction of east, where you have Thika Road Mall, represented on model by the road shown here, sir. This is the direction of south, where you have Nairobi Baptist Church, is along the edge of a camp around here, sir. Sir, on the master plan, we have the second zone, where you have a kindergarten, which comprises of a playground. We have 5 classrooms that accommodate 60 kids. We have a dining area. We have a kitchenette, sir. Sir, the next zone, we have another zone of 0.7 acres shown on the model here, where you have a proposed shopping complex. But currently, as you shall see during your walkabout, we have a Defwest supermarket, sir. Last but not least, the last zone is a 5.4 acres. It comprises of 14 blocks of affordable housing program, sir. Sir, out of those 14 blocks, we have 10 blocks shown here, sir, which are 2-bedroom blocks, again for the junior NCOs married quarters. Then the 4 blocks shown here, sir, they are 3-bedroom blocks for the senior NCOs married quarters. The same social facilities, support infrastructure will be replicated in the affordable housing program, sir. Your Excellency, sir.
Hi Junior. Unaitwa nani? Hussein. Are you Hussein? Mimi naitwa William. Unanijua? Umeniona? Very good. Very good. Hussein.
Nilikuwa naishi mbali sana, Garissa, Hulugho.
Ulugo.
Hulugho mahali kwa kichaka na insecurity ni mingi sana. Yes sir.
Okay.
Huko ni mbali, hata ukipewa off kidogo kutravel kuna challenge ya insecurity.
Inakuwa ngumu.
Yes sir. Sasa hivi vile serikali imeleta hii affordable house, nimefurahi sana.
Yes. Okay.
Nimefurahi.
So familia yako sasa wataishi hapa?
Familia nimehamisha, nimepewa hii nyumba na system.
Umehamisha.
Sasa nashukuru hata watoto wamefurahi na
Watapata mahali ya kwenda shule hapa karibu.
Hata hawajaisoma Nairobi. Sasa hata yes sir.
Yes.
Nimeleta hapo Nairobi.
Ndio.
Yes sir.
Okay.
Sasa
So ulikuwa posting yako ni wapi? Hulugho?
Mimi ni mtu ya kahawa, driver.
Kahawa.
Tunatuma kila mahali kazi.
Okay.
Yes, sir.
But the family is in.
Lakini family huwezi hama naye, niliacha huko. Sasa hivi vile nimeona hii nyumba imejengwa, nimeomba na nimebahatika.
Umebahatika.
Yes sir.
Okay. So
There's usually a list, a waiting list.
Kuna waiting list mrefu?
Yes, huwa iko. Sasa saa ingine pia bahati inatokea. Yes. So but we look at pressing cases.
Very good, very good, very good. Hapo mbele ilikuwa sio rahisi kufanya ujenzi wa nyumba kama hii kupitia kwa budget ya serikali. Nyumba kama hii ukitumia budget ya serikali inachukua miaka 10, pengine miaka 15.
Yes sir.
Lakini sasa kwa kutumia ni pesa ya private sector na tutalipa sasa kwa muda.
Yes sir. Yes.
Wewe ukilipa rent hapa tunachanganya na ingine, Tunalipa.
Yes sir. Yes sir.
Alafu tukilipa sasa tunapata pesa ya kujenga nyumba zingine.
Yes sir.
So tumefurahi sana kwamba finally tuko na model yenye itasaidia watu kama wewe. Inatakikana mahali pazuri unaweza kuacha family ndio watoto wasihangaika hapo katikati.
Yes sir.
Eh?
Saa hii anasoma, saa hii unasoma wapi?
Sasa hivi unasoma hapa Roysambu? Ah, very good. Umeanza kusoma hapo lini?
Grade 2.
Leo ni day 2.
Anasema grade 2.
Grade 2. Okay, very good, very good. So tumefurahi sana, my good officer. We're really happy that you will enjoy this house. Your family will be stable here and you can work better for the people of Kenya because you are now settled.
Yes. Yes.
You are not worried about where your yeah.
Yes sir.
Ama
Hapo nimeshukuru, hata environment iko cool sana. Hata nikitumwa kazi mahali yoyote niko tayari kufanya, sababu askari akipata family yake iko mahali mzuri, ako tayari kufanya kazi kwa kila mahali, anatulia.
Yes. Hata anatulia,
Yes, kila mahali.
ana focus sasa kwa
Yes sir. Kila mahali. Sasa hii nimeshukuru sana pande. Family hata wameshukuru, watoto wanafurahi, ndio mara yao ya kwanza kufika Nairobi kwanza. Hiyo ndio ile morale kabisa unaona. So na vile wameona hii environment sasa hii wana appreciate sana.
Yes. Yes.
Hata kila mara wanatuombea, ingawa tumefunga leo, tumekupigia chai afande.
No, it's okay.
Yes sir.
Naelewa.
Yes sir.
Naelewa.
But kwa maombi tunazidi kukuombea afande.
Asante sana.
Yes sir.
Wengi wengine wakuje waingie hapo, lakini MOD watawaambia tuko na mpango ya 20,000 houses for now, alafu ndio tuendelee namna hiyo mpaka tufikie askari wetu wote, kila mtu apate mahali pazuri pa kuishi, mahali kuna heshima, mahali kuna maji, kuna facilities where we can all live in dignity. Namna hiyo.
Tashukuru sana.
So wacha nikuulize swali, Bwana Udo,
Yes. Udo. Yes sir.
ungependa mimi nifanye nini zaidi kupita hapa kwa maoni yako?
Kwanza tunashukuru sana afande, umetutoa kwa mbali mahali tuko, tunashukuru. Ile maoni yangu moja, mi naomba afande tuongezee affordable house, askari ni wengi na wale tunaandikwa ni wengi. Affordable house kwa system iko wengi.
Ungependa mimi nifanye nini zaidi kupita hapa kwa maoni yako?
Kwanza tunashukuru sana afande, umetutoa kwa mbali mahali tuko, tunashukuru. Ile maoni yangu moja, mi naomba afande tuongezee affordable house, askari ni wengi na wale tunaandikwa ni wengi. Affordable house kwa system iko wengi, na challenge kidogo tuko nayo ni pande shule.
Okay.
Tuongezee juu kila mtu askari ile junior anaandikwa saa ataoa kesho na anahitaji watoto wanahitaji mahali ya kusoma.
Shule.
Shule pia iangaliwe. Yes sir.
And I think we have the plan. Hapa tutajenga shule hapa, si ndio?
Yeah.
So katika awamu inayofuata, maybe in a year's time, maybe or sooner. I think we can do it sooner.
Yes. Yes, sir.
You know, as we do the affordable housing hapa, I will get the ministry to work on the school so that hawa kina Hussein
Yes, sir. Okay.
Yes sir.
na Sawa na Sawa
Salwa. Yes sir. Yes.
wapate mali ya kwenda shuleni, na tutajenga shule ya eh?
Okay, something. We can think of even how to vary this contract a bit.
Yes, we should vary this contract so that we include the school.
Yeah.
And we should do both the primary and secondary school. There is enough space. We can go up so that we accommodate these good people. Najua kama unajua mama ako hapa na watoto na shule ni hapa, basi dunia inasonga vizuri.
Yes sir.
Sawa sawa.
Yes sir.
Nimefurahi pia kumbe unafikiria wenzako ambao hawajapata.
Yes sir.
Wewe uliyebahatika unakumbuka wale wengine.
Ingine.
So na hata sisi tutafanya hivyo, tutawakumbuka. Ndio tuko na mpango ya kuwafikia pia.
Sawa. Yes sir.
Sawa Bwana Udo?
Yes sir.
Nashukuru.
Asante. Basi akijongea hivi sasa Rais wa Jamhuri ya Kenya na Amiri Jeshi Mkuu Majeshi ya Ulinzi ya Kenya, ninaomba sote kwa heshima tuweze kusimama kumkaribisha Rais wa Jamhuri ya Kenya na Amiri Jeshi Mkuu wa majeshi yote ya ulinzi.
Allow me, on behalf of the Ministry of Defense, to express our sincere appreciation for your steadfast leadership and unwavering
Dignitaries ambao wako hapa, General hawa waungwana kidogo msonge hivi, kuna watu hawaoni. Poleni, ambazo zitatumika na officers wetu. Nimefurahi sana. Kama kuna siku ambayo naelewa kwamba seeing an officer, our commitment to this program of housing. Many years we have completed these houses and service men and women will move in, have been housed the way we are doing today. We are making history.
Not finish, Your Excellency, without commending our service men and women, the Kenya Defence Forces, for their renown this initiative, its touching performance and discipline. This development stands among women, on the other hand, remains very
In the bush. That's what he told me, that he was in the